Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, kuhitimisha hoja yako.
Nianze kwanza kuwashukuru sana mwenyekiti wa kamati ya viwanda, biashara na mazingira Mheshimiwa Sadiki Murad, pamoja na makamu mwenyekiti Kanali mstaafu Masud Al Khamis, pamoja na wajumbe wote wa kamati ya viwanda, biashara na mazingira kwa umoja wao na kwa ushirikiano pamoja na serikali katika kuhakikisha kwamba azimio hili linafikia hatua hii. Lakini pia nishukuru sana msemaji wa kambi ya upinzani Mheshimiwa Cyril Mwambe kwa kutoa maoni mazuri ambayo kwa kimsingi kwa pande zote mbili, kamati pamoja na upinzani, wameunga mkono hoja hii. Mheshimiwa Spika, lakini pia niwashukuru wachangiaji wengine wote waliozungumza na wale walioandika. Kimsingi hakuna hata mmoja aliyepinga azimio la matumizi ya zebaki, yani the Minamata Convention on Mercury. Kwa hivyo kwa pongezi hizi na kwa kuwa hakuna aliyepinga, nataka niseme kwa ujumla wake tu kwamba mengi yaliyosemwa yamelenga zaidi katika kuonesha namna gani sasa kama tumeshakubaliana kwamba zebaki ni kitu kibaya, kina madhara kwa binadamu, kwa afya ya binadamu na mazingira, lakini pia yako madhara ambayo yanaonekana na yanatokea na tunayafahamu na mifano tunaijua. Lakini pia liko kundi la wachimbaji wadogo ambao wao wanaathirika moja kwa moja kwa sababu wanaichezea zebaki kwa kuishika kwa mikono. Hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kazi ya kufanya, na ndiyo maana jumuiya ya kimataifa na dunia imeona ikae na kuja na mapendekezo ya makubaliano haya ambayo leo tunayaridhia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi swala la zebaki ni swala gumu kwa sababu viko vitu ambavyo hatuna namna, bado vitahitaji kutumia zebaki kwa sababu ya aina ya teknolojia ambazo bado tunazihitaji kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya matibabu, kwa ajili ya mila na kwa ajili ya baadhi ya utengenezaji wa vitu vingine ambavyo tunavihitaji. Na teknolojia mbadala wa vitu hivyo haujapatikana. Kwa hiyo itatuchukua muda kidogo, na ndiyo maana hata katika kuridhia na hata azimio lenyewe linazungumzia juu ya kuondokana na matumizi ya mercury kidogo kidogo. Lakini pia ifikapo mwaka 2030 kusudio la mkataba huu ni kuhakikisha kwamba tuwe tumeondoka kabisa. Sasa haya ni malengo, na kimsingi the legal status ya conventions hizi za kimataifa huwa sio kwamba unapokuwa haujafikia level unaadhibiwa, lakini kuto kuingia na kukubali na kuridhia mkataba kama hii unaweza ukakosa faida za kushirikiana na wenzako duniani katika kuondokana na jambo ambalo si zuri kama ilivyo zebaki. Kwa hiyo kimsingi mimi nikubaliana na wabunge wote na niseme tu kwamba serikali imejipanga chini ya ofisi ya makamu wa rais kuhakikisha kwamba tunakuwa na mpango mkakati wa kutekeleza azimio hili, na tumekwisha anza maandalizi ya mpango mkakati huo, na ifikapo mwezi ujao tutakuwa tayari tumeukamilisha mpango mkakati ambayo utakuwa na majibu ya hoja nyingi nyingi sana zilizoulizwa na waheshimiwa wajumbe, namna ambavyo tutaweza kuondokana na matumizi ya zebaki kwa sababu ya ubaya ambao wote tumedhihirisha hapa kwamba ni kitu kibaya. Kwa hiyo nichukue nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti kukuomba na kusihi waheshimiwa wajumbe wakubaliane na maoni haya yaliyotolewa na watu wote, lakini pia msimamo wa serikali katika kuamua kuridhia azimio hili ili tuwe pamoja na dunia tusiweze kukosa fursa nyingine za ushirikiano wa kusaidiana na wenzetu duniani katika kuondokana na matumizi ya zebaki ambaye ni mbaya kwa afya ya binadamu lakini pia kwa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kumshukuru Naibu Waziri Musa kwa kushirikiana nami na kunisaidia na hata tumeweza kulifikisha azimio hili mahala hapa. Na kwa kumalizia, nichukue nafasi hii kuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, wasi waheshimiwa wajumbe na wabunge wote waweze kuridhia azimio hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante, hoja imetolewa, nimeungwa mkono. Sasa nitawahoji wabunge wanaoafiki kwamba bunge sasa liridhie azimio la mkataba wa Minamata kuhusu zebaki, yaani the Minamata Convention on Mercury, waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Walioafiki wameshinda. Kwa hiyo bunge limeridhia rasmi azimio la mkataba wa Minamata kuhusu zebaki, yaani the Minamata Convention on Mercury. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tumefikia.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.